Nilikuwa najiita Teresia Gathoni Njoki, lakini mi majina yangu naitwa Keresia Steven Mots, na hiyo majina nilikuwa nimejiwekelea ndio at least kama ni kwa tuchama twa wamama wasinibague. Nasikia kama saa hii ndio tumepewa uhuru wetu sisi, sasa ndio kama tumekuwa tukipigania nchi yetu, sasa ndio tumepata uhuru.
Nashukuru kwa sababu already kitambulisho niko nayo kwa mfuko na kura yangu niko nayo, na ninaomba Wakenya wengine wote hata kama wako mashinani ama vijijini tuwe kama vile. Udhibitisho ni kwamba hii ni kitambulisho yangu na hii ni kura yangu, na kila mtu angekuwa na yeye kama hii iwe ndio siri yake na Kenya yake na mambo vile tunazo shukuru kufatana na mambo ya kiserikali. Kutoka 63 mpaka leo, hata mimi mwenyewe nikitaka kupiga hiyo mahesabu ninaweza nikakosea, lakini mtu ataweza kujijazia kufatana na hiyo miaka, na iwe sasa kutokea leo ndo mara ya kwanza kwamba hata mimi ninaweza nikahesabiwa na mimi ni Mkenya kama Wakenya wengine.
Sasa kabisa hata nauliza itafika lini nijue watu wanapiganga kura aje juu sijai kupiga. So nafurahia sana, nataka kujua inapigangwa aje.
We are going to have intensive civic education. They need to understand what the Constitution says. They need to know how to vote, and they need to know how to elect the right leaders as we move forward to the general election.